Nikakaa. Kwa hivyo wiki hiyo yote nimekuwa mtu mgonjwa hapa. Si mahali ingine hapa. Sasa nikaenda kukalia kiti na bibi yangu kuangalia vile nakaa na nichekelea. Sasa nachukua jezi nilikuwa nakaa namna hii ili nipitie kwa kiti. Kuinuka ni shida. Sasa nikawa mtu amegonjeka hapa sana. Sasa tukakaa tukakaa tukakaa. Nikajiweka nguvu mpaka nitakuja mahali hapa. Na hata center boti ikifika, kuna mahali nimeitwa. Haleluya. Na kuna yule anaitaga mtu kwa huduma, ameniita mimi. Hata iwe nini. Sasa nikitaka kuja hapa kama mngeona ni kama vile nilikuwa naenda na style nyingine hii, kama ni mtu amejijaza. Eh? No thĩinĩ wakwa kuma na kũrwara kũingĩ. No nĩngũririkanaga wega. Hata iwe hivyo nitafika mahali hapa. Bwana sifiwe. Nikajiweka nguvu. Na bibi yangu akawa sana problem ya mguu wake mmoja. Kuna mguu mmoja alikuwa amegongwa na gari zamani, akafungwa kutoka hapa mpaka pale, akiwa kwa matatu, alikuwa kwa biashara zake. Lakini sasa hiyo mguu inakaanga wakati wake, saa ingine tunaomba hiyo uchungu inaisha. Sasa nikasema ni leo, ni leo. Na siwezi acha yeye kama vile apostle umesema. Wewe leo ulikuwa kwa Mungu sana. Amen. Singeacha yeye. Sasa pale ni mimi ukiona tunaenda tunaenda tu. Najaribu kwenda hata mimi ni mgonjwa lakini nilikuwa naenda mbio kuliko yeye. Naenda mngojea kidogo. Nikachelewa. Nikaja. Sasa kufika hapa, sasa ile tulifika hapa, kuingia gari ya Gachie. Ikatupeleka kwa mazishi ya watu wengine huko. Tumesikia ni Mama Jerry. Tukafika huko tunaenda kwa kina Gachau. Tukaona janaza tukasema hai, hakutuambia ni mazishi leo. Tukaangalia, sasa tukarudi hapa. Tukauliza wale wengine wako pale tuambia pande ile kwa barabara pande hiyo usiende sana. Nikajua. Bwana sasa tukajiweka nguvu. Nataka kuambia yule mwito uko naye. Ikiwa umeitwa na Mungu, fanya kazi mpaka umalize. Haleluya. Kuna kitu mimi nasemanga. Ule upanga unakuanga nayo ukikata kata majani nayo. Katakata mpaka hiyo kamba hiyo panga iishie kwenye kazi yake. Haleluya. Mimi wakati nitakuwa nimepumzika kama huyu, nafikiria aidha niwe kanisani ama niwe mahali nikiomba, nitafurahia sana. Bwana sifiwe. Kwa sababu kuna mahali tumeitwa, inatakikana mwito wetu ufanane, mwito wako ufanane na mwito wako. Haleluya. Na kule ukiangalia hakuna wachawi watakuwa wengi pale, watakuja kwa sababu wahubiri watakuwa wengi sana. Wachawi watakuja tu kuangalia huyu mtu anasemanga mtu amemsaidia, lakini watasimama pale. Wahubiri ndio watakuwa pale wakiangalia ushindi wa huyo mtu wa Mungu. Bwana sifiwe. Hebu fikiria kuzeeka kwa hiyo mambo, kuzeeka kwa hiyo injili. Ndio bibi yangu akafika mahali fulani hapa akachoka, akaniambia, lakini tutalipwa siku moja. Haleluya. Tutalipwa siku moja, hata ikiwa miguu imekataa, lakini tutalipwa siku moja. Bwana sifiwe. Kuna mtumishi mmoja wa Mungu kwenye kitabu cha Zaburi 40. Amen. Fungua kitabu Zaburi 40. Kuna mtumishi mmoja wa Mungu alikuwa anaitwa Daudi. Akapitia mambo mengi sana. Biblia inasema hivi, nilimngojea Bwana kwa subira. Amen. Nikamlilia naye akasikia kilio changu. Bwana sifiwe. Kama vile tuko hapa kwa sababu ya mtu mmoja ameaga. Kuaga hapa kwa sababu Biblia Zaburi hiyo inasema yule mtu hakutamuona siku ingine pale.
Hutia kwa Njenga.
Haleluya.
Ũyũ ũkahutia kwa Njenga.
Lakini hakutakosa mtu akukalia hiyo kiti na mambo yote itakuwa imeenda namna hii. Watu watasahau. Ndugu yetu Gachau atasahau. Tunaomba Mungu akupatie nguvu, akubadilishie hali. Mtu huyo anaitwa Paulo na Daudi akanena akasema, nilimngojea Mungu kwa subira, naye akasikia kilio changu. Amen. Nasoma na mlio sitaki kusoma hapa kwa sababu ndio inasema. Hata ikiwa kuna mahali itakuwa na drop, command itasema. Akasikia kilio changu, akainuka kwa uso wake, akanitazama, akanishika na mkono wake wa kuume. Haleluya. Akaniweka kwenye mwamba. Haleluya.
Bwana sifiwe. Kilio kilikuwa mingi kwa huyo ndugu yetu, kilio kilikuwa kingi kwa huyo Daudi, kilio na kuteswa na kuchekelewa kulikuwa kwengi. Kuna mambo pia, kuna watu walikuwa wanakufa kwa familia zao, lakini siku hiyo akasema, Mungu akanisikia sauti yangu, akaniinua, akaniweka kwenye mwamba, akasema, akaweka miguu yangu nguvu. Haleluya! Mahali nipitapo, haleluya, niwe mtu amelindwa. Haleluya! Alafu mwishowe akasema, akaweka wimbo mpya kwenye mdomo wangu. Kwenye mwisho wa mambo yote mpaka tuwekwe kitu inaitwa shangwe. Amen. Kucheka kwingi, roho imekuwa safi kwa kila mahali popote uendapo. Daudi akaanza tu kufikiria na akaona yule mtu anaweza lilia si mwingine, si Kamau, si Njoroge, si Gachau Bishop, si Kingdom Prayers Movement, lakini akaliita jina la Mungu Yehova Mungu. Haleluya! Na hapo chini anasema akauniweka wimbo mpya, wakati miguu yangu ameonyesha mahali ya kupitia mapito. Najua mapito ni mengi sana. Hii nyumba inaweza kuwa kuna mapito pale, kuna mwizi anapitiaga pale, kuna kijana hapa akiwa mlevi anaweza pitia pale, kuna mwingine anaweza pitia lakini mapito ni mingi. Bwana akaweka miguu ya Daudi nguvu, alafu akamuonyesha vile atakuwa akienda. Bwana sifiwe. Akasema hapo chini, kuna mambo matatu nataka usikie hapo. Akaniinua na mkono wake akaniweka kwenye mwamba. Amen. Ya pili, akaweka history nzuri sana ya furaha ndani ya maisha yao. Sababu matope ile ilikuwa pale haionekani sasa. Ndugu yetu Apostle hapa hawezi kuonekana kwa matope yale, ameondolewa. Na ukikaa bila wokovu huko kwenye hayo, Mungu atakuwa pamoja na wewe milele. Amen. Amen. Watu wataanza kuulizana. Hiyo ingine ni kuweka miguu nguvu na kuonyesha mahali itakuwa nikipita. You don't have to be passing everywhere you want. Mtu akishaokoka kuna mahali anapitaka, kuna wema wake Mungu na kuanga umemzunguka, kuna njia huwezi pitia, hata ikiwa kuna kilio gani. Haleluya! Kuna Mungu atakuonyesha mahali ya kupita. Daudi akanena akasema, akaniweka wimbo mpya wa kumsifu Bwana naye. Sijui kama umeweka wimbo mpya. Ndugu yetu Gachau, kuwa na wimbo mpya kutoka leo. Fanya Mungu akuweke nguvu katika miguu yako, akuonyeshe mahali pako ukipita, hata ikiwa kuna kifo imepita, hata ikiwa kuna magonjwa imepita, kuna nguvu inaweza kuwa kwako, na usimame imara, mwambie nataka nikipitia njia ya wokovu. We know the way, lakini wengi wanajifanya kama wajui. Naweza kukaa tu kwenye wokovu, huwezi kutuambia ukalaia ukae pale barabarani, ukae pale kwa sababu umeokoka, inaonekana ujinga. Daudi aliwekwa miguu yake nguvu ili asiwe akipita pale kwenye magari mahali iko, hawezi pita mahali kuna shimo, hawezi pita mahali kuna maadui wengi namna hiyo, hawezi kujaribu Mungu kama anaweza kumsave. Lakini nataka kuambia kuna njia tunapewa, njia ya kupitia ikiwa umeokoka. Na hiyo njia ukijua na upite mahali pale, hata kuwe na kelele gani, hata waseme hutapewa hiyo, hata useme hawatakupatia hiyo zawadi, upitie pale katikati, mwishowe itakuwa ushindi ndani ya maisha. Bwana sifiwe. I call it simple preaching. Sitafuti sana mambo mingi ya kuambia siku ya leo ukiwa mtumishi wa Mungu. But people have gone astray. Wamepotea njia. Unaona mtu ameenda hapa, ameenda hapa, hata hajui njia ya kumtafuta Mungu ni gani. Njia ya kumtafuta Mungu ni wewe usimame mwenye nguvu na ukae kwa yule nimekwambia jina lake ni Jemedari Yehova Mungu. Haleluya. Huyo ukimfuata atakuonyesha hata mambo iwe namna gani. Haleluya. Kuna siku moja nilikuwa nimestakiwa kotini mahali fulani, na Nikaandika kwa sababu nilikuwa nimeingizwa ndani, nilienda tu nikalala nikiwa na suti yangu namna hii kwa resel, kasimama tu namna hii. Sikuingizwa kwa sala, niangalia nikaambiwa wewe mzee kaa. Sikuingia na sikuwa na uzee huu, niko na miaka mingi. Nikakaa. Lakini mwishowe saa ile ilifika ikasema mpaka nipelekwe kotini kwa sababu ya kupitia hiyo njia. Lakini kuna mahali nilikuwa nimepotea kidogo. Saa ile nilisikia nitaenda kotini kusimama kotini. Nilianza kutafuta nguvu za binadamu ila natafutanga kinga. We call it kinga ama protection. Nikaenda nikatafuta kitabu moja kubwa, nikaandika vile nitaulizana na huyo mtu. Wewe unanijua? Uliniona wapi? Nikaandika full stop, ilikuwa imetoka hapa mpaka hapa chini. Na nikaona nitashinda kesi. Haleluya.
Wewe.
Wakati nilienda kotini, kwa sababu sikukaa pale, nilienda mpaka kotini. Sasa nikasimama,
Yes.
nikakumbuka ile karatasi vile nilikuwa nimeficha, vile nitauliza maswali. Lakini fikapo pale Mungu alikuwa amefika kabla.
Yes.
I had a good tie, nilikuwa nimefunga American tie na koti nyingine ilikuwa double knit ya cream ya white, na kalamu nilikuwa nimeweka nyingi hapo. Si ati nimevaa namna hiyo unaniona mimi najulikana vile niko. Hata ukienda banana wanajua mimi tu ni vile niko. Nikienda ipaka kofia namna hii na suruali nyingine ya jeans, hawanijuagi mimi. Hata wale wanajua. Na zingine nachukua wheelbarrow na cement na kimbiza namna hii. Naona watu nikawasalimia hawasalimii mimi. Wanajua vile ni. Sasa siku ile nilikuwa nimevaa double knit coat, alafu na tie American tie nikafunga namna hii, nikaenda kotini nikasimama hivi. Kusimama kwa bao, yule askari tulikuwa naye akasimama pale. Yule daktari alikuwa, jaji alikuwa pale, alikuwa mzungu, akauliza, alikuwa ameitwa Misaidi. Akauliza, who has brought this innocent man here?
Haya. Haya.
I'm telling the truth. Na wale watu naweza kukuitia. Na kwambia nikihubiri kitu, huja mahali nikwambia huyu alikuwako na huyu alikuwako. Who has brought this innocent man here?
This innocent man here. Eh.
Ule askari wa huko Karuri alikuwa anaitwa Shibeka, ni wale walifungua Karuri miaka ya zamani.
Eh.
Akasema ni mimi. Do you know your work? Mimi nilistuka.
Yes.
Unajaribu kujitetea, unaandika maandiko na maswali, itakuwa bure kwako.
Bure.
Biblia inasema Roho Mtakatifu atakuongoza na atanena mbele yako.
Takufundisha.
Usijaribu kuangalia na kuwatafuta yale yote inatakikana kusema.
Yes.
Roho Mtakatifu atasema.
Yes.
Nikaambiwa na Mr. Hughes, go home.
Hey.
Nikaona ushindi wake Mungu. It's something kitu kama miaka 30 hivi, I'm talking about that year.
Wow. Wow.
Nikaona Mungu amekuja na njia kubwa. Sikuvaa kwangu sio kuti nilikuwa nimevaa, lakini ndani yako wakati uliokoka, kama unaweza okoka kabisa ukiwa mtumishi wa Mungu, ukae tuna uwe kukumbusha roho yako, mimi nimeitwa nawe Bwana. Haleluya! Mahali popote nipitapo niangalie, hata ikiwa kuna kuwa na kizuizi pale na pale ingine, I know my God cares for me. Hakuna mambo ya kutetea. Hata wa leo kuna mambo unaangalia na unaona.
Innocent.
Haleluya.
Amen.
Watu wanawezekana mlio watu wafikiria ni kujifanya nifanya. Hapana. Hata nikiwa kwangu nakaanga namna hii.
Innocent man.
Apostle alinikuta kwangu siku moja akaangalia akasema, ningetaka kuwa na familia kama hii hata ikiwa niko naye. Kuna siku na bibi yangu pale, ulizokuta namna gani?
Mastori mastori.
Tuko pale story, Biblia ndio hii, wimbo ndio huu, tukiwa na bibi yangu. Ananiwekanga nguvu
Amen.
sana. Anasema nilikuja hapa nikushikilie wewe.
Amen.
Na mimi naambia hata mimi nataka kukushikilia. Na mwishowe kuna nguvu inafanya kazi. Praise the name of the Lord. It is good to be somebody who is unique. In everything you do, Mungu ajue na wale wote wako karibu na wewe wajue. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata kwenye uzee wetu, Biblia inasema Daudi akinena akasema, akasikia kilio changu, Inua uso wako. Akanishika na mkono wake, akaniweka kwenye mwamba, akanitoa kule kwenye matope. Kwa hiyo niko hapa kwenye mwamba. Haleluya.
Amen.
Hapo chini akasema wale watu walikuwa wakiniona mbeleni watalisifu. Soma hapo chini ndio inasema watalisifu jina lake Bwana. Amen.
Amen.
Saa ingine kuna shida inakuwa kama hii ya kifo, na unaona umefinyiliwa, naona mambo si mzuri sana, lakini mwishowe hata kwetu ilikuwa namna hiyo. Ndugu yangu kule tumefuatana alikufa, lakini ni asante kwa sababu mlikuja kule na nguvu nyingi sana. You came there, niliwaona watu wako hapa, hata akina Apostle Jenga alikuwa huko na bibi yake na wengine wako hapa, na nikasikia wana Kingdom kuna mahali wanaenda. Bwana asifiwe sana. Lakini ni mkikubali Mungu, msiwe mkizungukwa na mambo ya kishetani, mkuwe tu mmezungukwa na uwepo. Uwepo unajua ni nini? The power which surrounds you wherever you go. Not sometimes, but always. Don't leave God back. Fuata Mungu akae pamoja na wewe, na Mungu atakuwa pamoja na wewe, na wakati wowote unaenda mahali popote, sikia uwepo wake Bwana ukiwa umekuzunguka. Amen.
Amen.
Sitaki kukaa sana, nataka kusema ya kwamba wakati wa corona kuna mahali watu walikuwa wakienda kuchukua mwili mochari kama Nazareth ama Kiambu, walikuwa naambiwa waende watu tatu. Watu tatu wanaweza kuchukua ikanasa, watu tatu, hata watu nne, mpeleke hiyo muingize kwenye janasa, mtoke huko kwa sababu ya corona.
Hawezi.
Sasa kuna mzee mmoja alikuwa amekufa, anaitwa Baba Munywa, hapo jirani kwetu, hapo kwa geti hapa. Sasa ikawa kuna amri imetokea, hakuna kuingia huko mkiwa wengi, na ni siku ya kwenda kuchukua mwili. Tukiwa na pasta mwingine jirani mwangu pale, akaniambia, si unaongeaga juu ya applying the power of the Holy Spirit. To apply that power. Jeka ndio anaweza jua hiyo, anaipenda sana hiyo. I love you. To apply power.
Power. I need power.
Kuna mahali tulikuwa tumeenda kwa jeshi, tulikuwa tunaonyeshwa kuweka nguvu, mguu wako uweke nguvu hapa, ijae kwako, ijae, alafu ukitaka kupiga mtu na mkono huu umchape na nguvu ile iko kwa mwili, ba!
I
Unasikia kama amekufa, kwa sababu ni mwili wote umechukua nguvu. You apply the power that you may defeat the devil. Amen.
Amen.
Wakati tulienda pale kuchukua mwili, ule pastor akaniambia, si unaongea juu ya ku apply power? Eh.
Sasa
We are going to apply it now. Right now in the name of Jesus.
right now.
Kule mochari hatutaenda tukiwa wawili kuchukua mwili ama watatu. Tutaenda tukiwa wote. Na ule askari atakuwa kwa mlango, atajua kuna power imekuwa pale.
Enda na hiyo.
Tukaanza safari.
Eh.
Kuwa na magari yetu na magari. Askari kutuona namna hiyo akafungua milango. Tukaingia more than 35 to 50 people, tukaingia kule.
Haya. Amen.
Hallelujah.
Amen.
I want to teach you about applying power, doing something.
Amen.
Ile kitu watu hawezi jua.
Yes.
Tukaingia kule, askari akasimama kwa mlango, tukaingia huko, tukachukua mwili, tukatoka pole pole kama vile tunaenda kama mtu amezaa watoto. Hebu fikiria kama mimi saa ile nimekufa, Kingdom hawezi kuja watu watatu, wanakuja watu wawili familia, na familia inapewa watu wengine watatu, kwa sababu sasa hawezi kuingia kwa sababu ya amri imewekwa pale. Hebu fikiria mzee kama mimi, lakini sikufia leo. I'm not going tangu kaka. Hallelujah. Si mta-apply hiyo power.
Yes.
Mseme pale ikiwa mtakuwako pale tutaingia tukiwa wengi.
Power. Yes.
Amen. Huyo mzee alinifurahisha sana. Alisema, pastor huyo alisema, anaitwa Pastor Moi, alisema tutaenda pale na hiyo power inasema ku apply power.
Sasa apply.
Na hiyo nguvu itakuwa imetuzunguka. Unafikiria ni watu wangapi wanaendaga namna hiyo? Waki apply power. Kuna watu hapa kama maapostles siku hizi sio vizuri sana. Apostles wa zamani Walikuwa najua tu ile apply power ni nini. Ni ile kitu haifanyiki ifanyike sasa.
Ifanyike. Ya.
Mahali hakuna mtu anaingia, unaingia sasa.
Ingia, waingia.
Chakula wewe huwezi kula kwa sababu ya kisukari, unakula sasa.
Yeah. Yes.
And I remember my brother there, ako wapi Chumamini? Niliona ameanza kunona nona kidogo. Kuna wakati nilimuita sikukuu siku moja kwetu, akaja na familia yake, na nikawa yeye ni mfifu sana kwa kula. Tulikuwa na matunda pale, tulikuwa na kila kitu, lakini anakula tu namna hiyo. Biblia anamwambia kula kula, anakula tena sijui mahindi sijui nini, akakaa. Lakini nimeona kama siku hizi niliona siku hizi anakulanga. Hata saa hii chakula ikiweza hapa atakula. Bwana sasa ali apply power. Power which heals. Power ile inaogopesha. Hallelujah. Na ndio inatakikana kwenye kingdom tuwe na power ya kufanya mambo yale.
Amen.
Daudi akaangalia na akaona, sitaenda kwa Kamau, sitaenda kwa Njoroge, sitaenda kwa Kariuki, sitaenda kwa huyo Posta, lakini nitaenda kwa Mungu nimwambie mambo yangu. Haleluya. Wakati alimwambia Mungu, haleluya, akawa na nguvu ya kupenya. Amen.
Amen.
It's good you have the power now. It's good you change everything now. It's good you have everything now.
Amen.
Power hiyo naongea juu yake inakufanya uingie mahali huwezi kuingia.
Mm.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah. Unaweza ingia. Mwambie roho yako nataka kuingia.
Kakwingi.
Naye Bwana atakutengenezea njia. Kwa sababu njia ni ile na hakuna ingine. Na wewe umeshindwa na kwenda pale. Hallelujah. Mtu mmoja aliniambia amekaa tu bila kanisa, akakaa tu kama Daudi akiwa amefinyiliwa, na siku moja akasema, haleluya, hataenda kwa wao wengine wanapeana maplot, lakini ataenda kwa Mungu. Akaanza kusikia mhubiri akiongea namna hiyo, akimalizia, kuna mtu alisimama akamwambia, wewe inaonekana kuna shida ya plot, wewe ujenge mahali fulani. Was given free,
Mm.
kwa sababu aka-apply power na ikaonekana ile miaka amekaa namna hiyo na anataka kuhubiri, na hakuambia aende kanisa la mtu mwingine, kule kule aache huduma yake, lakini mwisho alifanya hiyo kazi. Why? Kwa sababu inaonekana ndani yako, haleluya, huna wivu, huna kujaganyika, huna mauongo hiyo, huna mambo ya roho ya kabwere.
Yeah.
Ila unaendaga usiku unaambiwa weka kitu hapa kwa mdomo, utachomeka mdomo ndio utajua. Ikae hapo na ikae na ulimi uanze kutoka nje. Sijui itakuwa namna gani. But when you apply power with nothing else, don't mix it. Wait upon the Lord as David did, and you see the way.
Amen.
Praise the name of the Lord. Amen. Hata hii kifo inaonekana hapa. Hiyo kitu unajua miaka ile tuko nayo. Tukianza sasa kustuka stuka. Haleluya. Kustuka si mzuri kwa mtu mwenye miaka kama mimi. Miaka 72 naenda 73. 72 years. Nistuliwa kwa sababu ya madeni. Nikisikia mtu akioga mlango tu wa madeni nitakufa. Hata kesho jana kwa kipande. Usiwe mtu wa kustuka stuka.
Hawanishtui.
Mwambie Mungu nataka nguvu itokanayo na wewe. Haleluya. Sitaki hiyo madeni katika jina la Yesu. Nataka uwepo wako unizunguke. Nataka nguvu zitokanazo na wewe ili nipate ushindi katika maisha yangu. Praise the name of the Lord.
Ndio na nini
Hallelujah. Hiyo ndio nguvu ile tunapewa. We are saved, we are preachers, we are apostles, we are bishop, we are bishop. Hata kuna bishop sasa imekuwa sasa si bishop na bishop, kuna aka kifufu na bishop. Hata ukiwa namna hiyo utakufa tu bure ikiwa hutakuwa na Yesu Kristo ndani yako. Tengeneza njia yako wakati uko namna hiyo. Tengeneza ukweli wake Bwana na uonekane. Everywhere you pass it. Na ikiwa ushaokoka mwambie Bwana, nataka wokovu wako uje kwangu kama vile nilikuwa mbele. You know there are some people who are backsliders. Wanaendaka tu na backslide pole pole. Unamkuta saa ingine anakunywa pombe kidogo. Unamkuta saa ingine anakuwa namna hiyo.
Kwetu tulikuwa na mtu mmoja alikuwa anakunywa pombe. Na mkutano wa shirika wakija kama huu alikuwa anakuja. Siku moja watu wa Kiambaa pastors wakamkuta wakamwangalia. Alikubatiwa namna hii mara moja pa. Alikuwa na jina kama ya Kikamba, ni Wagadanga huko. Naomba alikuwa naye kama anavuta tumbaku hivi. Amechomeka hapo. Alikuwa mwimbaji huyo mtu. Lakini zaidi alizungukana na hao wahubiri wakasema, tumekataa kuhubiriwa na hubiri wa leo. Tumekataa na hiyo mambo katika jina la Yesu.
Amen.
Wakati waliangalia, akauliza kwa nini wewe unakunywa? Kwa nini? Mimi siwezi kuona nguvu ya kuface watu namna hii.
Kama sijakunywa.
Unaona sasa, mbeleni alikuwa mzuri, alikuwa ameokoka. Hata Roho wa Mungu alikuwa anatawala ndani yake. Lakini akaibiwa polepole. Nikitaka kumalizia nasema mwenye hapa anaweza kuwa si ana wageni wengi sana mwenye hapa. Kwa sababu hata yule ameenda, kuna familia imekuwa hapa, kuna bibi anakuaga hapa. Lakini huyu mtu ukiangalia hii nyumba vile iko, huoni mawe, kuna vitu vingine vimewekwa pale. Kwa hivyo ni mtu ameenda mbele sana. Ile vitu kina sufuria na vijiko na vitu mingi inaweza kuwa hajaomba vitu kutoka nje. Bwana sifiwe. Lakini siku imefika ya amejua kuwa na vitu. Sasa ni siku ya watu waje hapa wajae na vijiko, vikombe na kila kitu. Utaanza sasa, ndio mama mwenye hapa ndio ataanza kuangalia. Na nimesema sufuria zangu ni nyingi hapa zimekosa kazi. Na vijiko, kwa sababu hata siwezi omba vitu. Anakuta zote zimebakia 89. Zilikuwa 300. Anaangalia kila kitu imeibiwa. Sasa wakati umefika wa kujua hakuna nini, hakuna hiyo vitu. Ndio inaendaga. Wakati kuna wageni ndio utajua mambo vile hivyo. Nao ataenda sasa kuanza kuomba. Mtu ameshaokoka, mtu ameshawa na Roho Mtakatifu,